Hii ni habari njema kwa mashabiki wa Alikiba. Kama umetembelea kwenye akaunti yake ya Instagram, basi utakuwa umeona posti tatu ambazo nadhani zinalenga kupromote kazi yake mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Na inaonekana wimbo huu utaitwa So Hot. Na amekuwa ameweka hizo posti tatu kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua kuna ile option ya kuweka posti nyingi alafu zikiunganishwa linasomeka neno moja, sio?
Yeah.
So ndo hicho kitu ambacho amekifanya. Aliweka mara ya kwanza, alafu akaandika now subscribe YouTube ya Kings Music Record, hashtag so hot, hashtag wamoto, hashtag KingKiba. Akaweka tena pili na caption ikawa ile ile kwamba now subscribe to my YouTube channel Kings Music Records, hashtag so hot, hashtag wamoto, hashtag KingKiba. Akaja kuongeza na posti ya tatu ambayo ni the same caption, lakini hii ya tatu ndio inakuja kukamilisha lile neno la so hot, au vipi? So inaonekana kwamba hii ni kazi yake mpya ambayo itatoka, na so far hajaweza kuweka tarehe ama siku gani ambayo pengine wimbo huu utatoka, ila kwa hali ambavyo tumemzoea akishaanza kufanya promotion kama hivi, basi unajua kwamba haitachukua muda mrefu kazi inaweza kutoka. Kwangu mimi nimekuwa naweza kusema kwamba naona mabadiliko makubwa kwa Alikiba, kwa sababu unafahamu Dodo haina muda mrefu sana, na hii inaweza kusema kwamba kwa mashabiki zake is a good news, ni habari kubwa, kwa sababu unafahamu Ali ni mtu ambaye amekuwa akilalamikiwa sana kwamba anawacheleweshea kazi mashabiki zake, lakini kwa sasa hivi naona kidogo kuna mabadiliko sana.
Yeah, kabisa. Yeah.
Dodo haina muda mrefu sasa hivi tena anatangaza project nyingine ama wimbo mwingine mpya.
Kiukweli kama unavyosema, unajua ilifika wakati kawa mashabiki wa Alikiba wanamuomba Alikiba, bwana hebu fanya kweli, achia ngoma, wanakuwa na kiu kusikia kazi mpya kwa Kiba. Lakini right now kama wanavyosema, tunaona mabadiliko. Ukiangalia Dodo na kipindi hiki hapa hakuna muda mrefu sana. Leo ameposti na kuonyesha kabisa pengine kuna ngoma mpya inakuja, So Hot. So na naamini itakuwa ni ngoma kali. Tunaelewa uwezo wa Alikiba na nategemea kuona makubwa mwaka huu. Kama yuko na spidi hii, basi hata mashabiki zake naamini kuna vingi ambavyo pengine watafurahia kuviona kwa Alikiba. Mimi mwenyewe pia subiria niweze kusikiliza kama ni ngoma basi nini ambacho pengine kimezungumzwa katika hiyo ngoma. Yeah.
Sawa, sasa wimbo wa Dodo una views milioni 5.5 ndani ya mwezi mmoja. You can imagine kwamba hii ni namba kubwa sana kwa wimbo mmoja kufikisha namba hiyo ndani ya mwezi mmoja, na unafahamu kwamba ulitoka tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2020. Of course nilizungumza ile siku miongoni mwa vitu ambavyo pengine vitaupa nguvu zaidi wimbo huu, ukiacha tu power ya Alikiba, uwepo wa Hamisa Mobetto utaongeza kitu kwenye kazi hii ya Alikiba. Lakini unafahamu Alikiba ana tease ama anatangaza ujio wa collab, I mean, wa wimbo wake huu mpya, wakati ambao tayari kijana wake Tommy Flavour naye amekwisha achia wimbo wake mpya. So unaweza kaangalia gap la Tommy Flavour kutoa wimbo wake ule wa kwanza Omukwano ambao ameutoa chini ya Kings Music, na akaja tena kutoa Nishazama. Nishazama huu ni wimbo ambao umetoka una wiki moja tu na upo kwenye YouTube channel yake ukiwa na zaidi ya views 197,000. Angalia hilo gap la Omukwano mpaka Nishazama, ni gap dogo sana. Omukwano una mwezi mmoja tu na huu wa Nishazama una wiki moja. So unaona kabisa kuna mabadiliko makubwa kwenye lebo ya Kings Music, kwa sababu kama Ali naye sasa hivi ana tease kutoa wimbo wake mwingine mpya ndani ya muda mfupi tu tangu Dodo imetoka. The same as Tommy Flavour naye tunaona ameshatoa kazi yake ya pili chini ya Kings Music. So ni kitu kizuri sana kuona kwamba pengine sasa hivi wataweza kwenda na kasi ya ile ambayo mashabiki zao walikuwa wanaitaka, kwa sababu asilimia kubwa Alikiba sio mtu wa kuandika vitu vingi, sio mtu wa matukio mengi sana. Ukikuta ameweka post Instagram, pitia kwenye comments, watu utakuta wanalalamika kwamba wanataka wimbo, wanataka wimbo. So nadhani kwamba kwa hili anaenda kuwapa kile ambacho mashabiki zake wamekuwa wakililia ama kukihitaji siku zote.
Wanakihitaji.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments na ni nini ambacho unakitegemea kwenye wimbo huu mpya wa Alikiba So Hot. Tuambie hapo and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.